Katika eneo hili la Tegeta A ambayo iko kata ya Goba, ile eneo la Kisauke, kumekuwepo na mgogoro ambao kwa kweli tunaufahamu. Mgogoro huu tunaufahamu vizuri kwa sababu ulishawahi kufika kwenye ngazi ya wilaya, ilishafika ofisini kwangu tukalizungumza kwa sura zake zote huu mgogoro wa eneo hili ambalo linagombaniwa, na tumepita na baadhi wengine tumepita nao, tumeona yanayoendelea katika eneo hili. Kwa sasa tulilishughulikia kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaona kwamba hizi ndio rekodi sahihi za kumbukumbu ya kila upande, kwa sababu pande zinazozozana katika eneo hili ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo kwa mujibu wa sheria ya ardhi ndiyo anayesimamia matumizi ya ardhi katika ngazi ya halmashauri kwa niaba ya rais, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni anamiliki ardhi, mwenye dhamana ya usimamizi wa ardhi ya nchi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo dhamana aliyo nayo kwa mujibu wa sheria ameikasimu kwenye halmashauri zetu kwa niaba yake. Kwa hiyo matumizi, kupanga mipango ya matumizi ya ardhi, kupanga namna ya watu kwamba hapa tunataka kufanyike kitu hiki. Kwa sasa kwa mujibu wa sheria sasa ya ardhi, halmashauri zetu nchini, sio halmashauri ya manispaa ya Ubungo peke yake, halmashauri zetu nchini ndio zinazo jukumu la kufanya hivyo. Sasa kwenye mgogoro huu halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo inahusika, lakini pia kuna familia ya Roman Mosha, sijui kama yuko hapa. Huya familia ya Roman Mosha nayo inahusika katika mgogoro huu, lakini pia kuna familia nyingine ya Mziwanda wapo, wale pale, hizo pande tatu. Sasa sura ya mgogoro huu, pande zote hizi tatu zilishawahi kufika ofisini kwangu, familia ya Mziwanda ikidai kwamba hili ni eneo lao, Mosha akisema ni eneo lao, lakini kwa kumbukumbu zilizoko kwenye halmashauri pia zinaonyesha kwamba hili eneo lilikuwa ni mali ya kijiji enzi hizo. Sasa baada ya kulishughulikia kwa jinsi tulivyolishughulikia, familia ya Mziwanda haikuridhika na maelekezo tuliyokuwa tumewaelekeza, wakaenda ngazi ya mkoa. Wameenda ngazi ya mkoa, ngazi ya mkoa nao wameishughulikia, hawakuridhika, wameenda ngazi ya juu zaidi ya ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo kimsingi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba huu mgogoro ulioko hapa kwenye ile eneo unafahamika vizuri kwenye ngazi zote hizo nilizozisema, ngazi ya wilaya kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, kwenye halmashauri ambayo pia of course inahusika kwenye mgogoro huu, lakini pia inafahamika kwenye ngazi ya mkoa, na kama nilivyosema, familia ya Mziwanda ilishaenda hatua mbele zaidi kwa kutokuridhika na jinsi ambavyo lilishughulikiwa kwenye ngazi ya ofisi ya mkuu wa mkoa kipindi hicho, sio mkuu wa mkoa sasa, wakaenda ngazi na nyingine ya ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linashughulikiwa ndani ya ngazi hizo mbalimbali za serikali. Sasa kwa nini tumesema tufanye ziara hapa na kamati ya usalama ya wilaya? Kwa sababu katika siku za karibuni kumejitokeza vitendo ambavyo vinaweza vikahatarisha amani, kwa sababu kwenye eneo hili watu wameshapigana risasi, sio? Watu wameshapigana risasi hapo kwa sababu ya swala la umiliki wa eneo hili. Sasa kwa hali ilivyokuwa inajitokeza na kuendelea na taarifa mbalimbali ambazo zinaripotiwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, actually ni chombo kimoja cha habari, sitaki kukitaja, nafikiri kinafahamika, lakini kuna chombo kimoja cha habari ambacho mfululizo kwenye na karibu nakala 4 mfululizo inaandika habari kuhusu mgogoro huu, lakini kwa kupotosha, kwa bahati mbaya, kwa kupotosha sana, kwa sababu ikishahoji familia ya Mziwanda haipati taarifa za upande wa halmashauri kwa maana ya manispaa ili kujua ukweli wa jinsi ambavyo serikali inashughulikia jambo hili. Sasa hii imeleta taharuki ambayo hata inaweza kusababisha machafuko kwenye eneo hili. Sasa tumesema sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia pamoja na ulinzi na usalama na kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakuwa salama, hatuwezi tukaona hali hii inaendelea katika sura hii alafu tukakaa kimya, pamoja na kwamba tunafahamu kwamba swala hili linashughulikiwa katika ngazi za juu ya wilaya kwa maana ya mkoa na ofisi ya makamu wa rais. Lakini nikasema kwamba hapana, kwa hichi kinachoendelea sasa hivi, na kinachoendelea ni nini? Pamoja na kwamba familia ya Mziwanda imeripoti malalamiko yake kwenye ofisi za serikali ikiamini kwamba eneo ni la kwao na kwamba wangependa sasa serikali isaidie wao kumilikishwa ili wawe na nyaraka sahihi za umiliki wa eneo hili. Lakini katika kipindi hicho ambacho yalishatolewa maelekezo kwamba wakati swala hili linashughulikiwa, basi upande wa familia ya Roman Mosha na upande wa familia ya Mziwanda wasifanye jambo lolote mpaka swala hili litakapotolewa uamuzi na ngazi hizo za serikali ambako wamepeleka malalamiko yao. Lakini kwa bahati mbaya sana, na ndio maana tumeona kule familia ya Mziwanda imekuwa ikiendelea na kufanya miamala. Tumeona kuna mtu ameuziwa kule na ameshamwaga kifusi, amejenga msingi kule. Kwanza hana hata kibali cha ujenzi, sijui ameruhusiwa na nani kujenga, sijui ameuziwa na nani. Kwa hiyo kule watu wanauziwa, wanaendelea kuuziwa. Lakini pia unakuta tu watu wamefanya, ni jambo zuri kwamba wamefanya usafi kwa maana ya kwamba ni wamiliki, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba yako mambo ambayo yanaendelea, hasa hayo ya kuvamia eneo, kuendelea kuvamia eneo na kuleta watu kuwauzia, ni kuongeza ukubwa wa mgogoro na kukeuka maelekezo ya serikali ambayo inalishughulikia hili swala. Sasa tukasema, na wakati huo huo viko baadhi ya vyombo vya habari ambavyo ni kama vile vinachochea taharuki bila kutafuta ukweli wa jambo hili, na hata wakati mwingine kuweka maneno mdomoni mwa watu ambaye hawakusema na kuyaandika kwenye vyombo vya habari, madhali tu wao wana chombo chao cha habari. Sasa tukadhani hapana, hebu tukutane hivi, tujue tatizo ni nini, tupate taarifa kama kamati ya ulinzi na usalama, tupate taarifa kwamba swala la kushughulikia mgogoro huu kwa sasa una sura ipi, imefikia hatua gani, lakini pia tupate pengine tupate busara za familia kwamba kwa nini wanaendelea na miamala hiyo inayoendelea ya kuvamia eneo wakati ni wao wao ambao wameleta malalamiko serikalini kwamba wanataka kudhulumiwa eneo lao, ili tusikie na wao kutoka kwa upande wao, ili wakati sasa tuelewane baada ya kikao hichi, wakati serikali inaendelea kulishughulikia kwa ngazi hizo nilizozitaja, kwa sababu swala hili limeshatoka kwenye ngazi ya wilaya, wakati swala hili linaendelea kushughulikiwa, basi tuelewane kwamba tunakaaje ili hapa kuwe na amani, kwa sababu tukiendelea hivi tunaweza tukashangaa kunatokea hali ya. Naiagiza halmashauri ya manispaa ya Ubungo kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa kuendelea kusimamia usalama, na kuhakikisha kwamba eneo hili alivamiwi au alitumiwi na watu ambao hawana uhalali wa kupatumia mpaka pale mgogoro ulioletwa serikalini ambao unashughulikiwa kwa sasa na ngazi ya juu ya wilaya itakapotoa maamuzi yake ya mwisho kuhusu hatma ya umiliki wa eneo hili. Hilo namba moja. Namba mbili, naielekeza kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya ambayo tuko nayo hapa, kuielekeza familia ya Mziwanda kuacha tabia ya kuendeleza uvamizi wa eneo ambalo lina mgogoro kwa kuleta watu na kuwauzia ambao wengine tumeona wameshaanza kujenga. Wasubiri malalamiko walioleta serikalini yapate ufumbuzi na maelekezo kama ambavyo walikuwa wameomba, na jambo hilo linashughulikiwa kama ambavyo tumepewa taarifa hapa. Endapo haya maelekezo ambayo kamati ya usalama inatoa yatakiukwa na kuna watu wataendelea kufanya miamala ya kuuzia watu kuja kuvamia eneo, tutachukua hatua. Sawa sawa, eh? Namba tatu, naelewa kwamba kuna eneo ambalo Roman Mosha, lile jengo pale, mara ya mwisho nilipokuja hapa lilikuwa halijakamilika, na tulielekeza kwamba usifanyike maendelezo yoyote wakati mgogoro huu unaposhughulikiwa ndani ya serikali, lakini na taarifa kwamba lile jengo sasa limekamilika na mtu anaishi pale, pafungwe. Sawa sawa, eh? Kwa sababu hicho kimefanyika, maendelezo yale ambayo yamefanyika, maana yake ni kwamba panafanyika baada ya wakati mgogoro unaendelea.
Na lile eneo kwa taarifa hii tuliyosomewa hapa na afisa mipango miji, lile eneo liko nje ya eka 4 ambazo imethibitika kwamba familia ya Mosha inamiliki kihalali. Kwa hiyo hicho pia nielekeze halmashauri kwamba ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba lile eneo ambalo liko ndani ya eneo la mgogoro ambalo liko nje ya eka 4 ambazo zimethibitika kwamba Mosha ana nyaraka za umiliki, lihesabike ni eneo ambalo liko ndani ya mgogoro, na haya maelekezo tunayoyatoa yanahusu na eneo hilo pia. Sawa sawa, eh? Namba 4, sorry. Mwisho, hii ni rai, niwaombe sana. Na hili nataka niwaombe ndugu zangu, waandishi wa habari ni wadau muhimu sana wa maendeleo katika nchi. Katika nchi yoyote ile, katika jamii yoyote ile. Kalamu za waandishi zinaweza zikatusaidia kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata ya maendeleo au ikatutumbukiza shimoni. Tunayo mifano ambapo waandishi wa habari walitumia kalamu zao zikaingiza jamii kwenye migogoro. Tunao mfano, sitaki kutaja, tunazo nchi jirani ambazo kwa sababu ya chombo kimoja tu cha habari waliingia katika machafuko makubwa kutokana na uchochezi uliokuwa unafanywa na chombo kile cha habari bila kuzingatia ukweli. Sasa katika mgogoro huu tumesikia mlolongo wa jinsi ambavyo linashughulikiwa ndani ya serikali, na kwa kweli kusema kweli, watu ambao wamekuwa na chokochoko ya kuleta sitofahamu katika eneo hili ni familia ya Mkiwanda, kwa sababu ndio wanauza, wanaleta watu, sio? Lakini sasa inavyoripotiwa ni kama vile ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ina ugomvi binafsi wa kunyang'anya ardhi, jambo ambapo mimi kama mkuu wa wilaya kwa taarifa nilizonazo na kwa jinsi ninavyofahamu mgogoro huu ulivyoshughulikiwa, si kweli, si kweli kabisa. Kwa hiyo ningewaomba, sisemi wote, lakini ningeomba tu waandishi wa habari tunapoandika tuandike kwa kutenda haki, tuandike kwa kutafuta taarifa sahihi, tuoji pande zote zinazohusika katika jambo ili kupata taarifa sahihi, kwa sababu lengo ni kujenga, si kubomoa. Sasa taarifa zingine zinazolala tu upande mmoja, tena kwa kupotosha, bora zilale upande mmoja lakini zina ukweli, lakini zinalala upande mmoja kwa kupotosha, nadhani katika jamii ya watu waliostaarabika, wanaoheshimiana, wanaojenga nchi moja, unapofanya vile inatupa mashaka kwamba una maslahi ya ziada